Tunamshukuru Mungu kwa wakati mzuri tena huu. Mpendwa mtazamaji, jambo na Mungu akubariki, Mungu akupe kibali. Tunayo furaha kubwa kabisa ya kwamba nafasi hii nzuri kwako na kwetu ni wakati mzuri wa kujua mambo muhimu sana ya maisha, juu ya maisha yako na ardhi kibibilia. Kabla ya hapo, nataka uelewe aliyetengeneza kompyuta au TV ana kitabu chake ambacho kinaelezea hiyo TV ni kwa ajili ya nini, na unapouziwa unapewa hicho kitabu kwa ajili ya nini, na itadumu kwa muda gani, na ina uwezo gani, umeme gani uingie. Ukikosea tu itaungua, ukikosea tu utakiua mapema. Kwa hata binadamu unacho kitabu chako. Wewe ni nani? Umebeba nini? Uishije? Mamlaka yako ni nini? Na unapoishi ardhini kuna nini? Ukikosea tu utaishi tofauti. Ukikosea tu waweza kufa mapema. Ukikosea waweza kupata shida. Kwa hiyo ni vyema sana kujua na tujulishane katika yale Mungu ambaye ametupa. Moja kwa moja napenda tuelewe tupo katika kipindi kizuri cha kipindi cha kuelezea ardhi na mwanadamu. Mwanadamu tunaongea kwa sehemu, lakini ardhi ni nini? Ardhi inafanya nini? Ardhi, kwa nini mwanadamu ameumbwa kwa ardhi? Tunaanza kuona neno ardhi ambayo ni nchi. Tunaposema nchi, kuna bahari na kuna nchi. Mungu aliumba mbingu na nchi. Ukiona mbingu hii yote, unapoangalia macho yako yanapoishia, kote kule ni maji. Lakini chini ardhini kuna pande mbili. Kuna eneo la ardhi, kuna eneo la maji. Hivi ni vitu viwili tutakavyoviongelea, lakini tutaongelea sana ardhi sasa hivi. Kwa nini ardhi? Na wakati Mungu amefika point ya kumuumba mwanadamu, alichokichukua ni udongo. Tunasema mwanadamu, mwanadamu maana yake ni mtu aliye na mwili. Mwanadamu, mwana wa Adamu ni mtu aliye na udongo, aliye na mwili. Ni roho iliyovishwa mwili. Kwa mwanadamu mwenyewe ukimwangalia ni roho iliyovaa mwili kama nguo yake. Sasa ule mwili ambao Mungu alimtengenezea mtu anaitwa mtu, akawa binadamu, ni ule udongo aliomuumbia. Akamuumba kwa udongo. Biblia inasema Mungu akasema tufanye mtu kwa sura yetu. Sasa ukiangalia vizuri utaona Mungu ameumba mtu mara mbili. Yaani yule yule mtu mmoja amemuumba mara ya kwanza, aliumba mtu mume na mtu mke katika roho ile ya kwanza, akawabariki kabisa. Sura ya pili, Biblia inasema Mungu akachukua udongo akautengeneza, akampulizia pumzi. Maana yake ule udongo alipoutengeneza ilikuwa ni nguo ya mwanadamu. Akamchukua yule mwanadamu aliyemuumba katika roho, akamvisha, akamuingiza katika ile nguo ambayo ni udongo. Na kwa hiyo mwanadamu, maisha yako yote duniani, maisha yako yote huwezi kukwepa ardhi na huwezi kuishi nje ya ardhi. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe ni udongo. Unachokula chakula chochote, iwe nyama iwe cabbage, yote ni udongo. Ndio maana vyote vikioza vinakuwa udongo. Ni udongo wenye material tofauti. Lakini kile unachokiona, una gari, una nguo, una chakula unakula, una saa, una kamera, una treni, ndege, vyote ni udongo ulioumbwa, uliotengenezwa kwa material tofauti. Ndio maana ukisikia watu wanapigana Kongo huko, kuna udongo wanautafuta kwenda kutengenezea simu. Kuna udongo wanautafuta kwenda kutengenezea ndege. Kuna udongo wanautafuta kutengenezea vitu wanaovitaka. Na kwa mujibu wa Biblia nataka nikwambie, Kila kitu mwanadamu alipoumbwa kwa udongo, na kila kitu unachokiona duniani kilishaumbwa. Mungu alikiumba akakificha kwenye udongo, iwe ndege iwe chochote. Ndio maana mwanadamu haitwi ameumba ndege, amegundua. Aliyegundua ndege, aliyegundua taa, aliyegundua sio muumbaji. Muumbaji aliumba akaviweka chini ya ardhi. Kwa Mungu anampa wazo mwanadamu la kuona sawa sawa na wazo lake, kwamba ukichukua hiki ukaunganisha na hiki kinakuwa kitu fulani. Kwa lugha nyingine utajua kabisa mambo yote yalishatengenezwa na Mungu, lakini yamefichwa wapi? Kwenye udongo. Ya kwenye udongo. Mwanadamu mwenyewe ni udongo, na anachokigundua chochote ni udongo. Kwa lugha nyepesi, lazima uelewe, huwezi kujitenganisha wewe na ardhi. Na katika kipindi hiki, tutakapoendelea na vipindi hivi, nitakueleza siri. Mwanadamu umeumbwa kwa udongo, ufanye nini ili uweze kuishi? Ufanye nini ili uweze kustawi? Na Mungu alipomuumba mwanadamu akasema hivi katika sura ya pili, akasema hivi, utalima bustani hii. Akamwambia, nimekuwa kwenye bustani, utalima upalilie, lakini usile matunda ya mti huu na matunda mengine waweza kuyala, maana siku utakapokula utakufa. Mwanadamu akakosea, akala. Kwa kata habari hiyo, tutaenda kuingia in detail hapo baadaye. Lakini akala kwa kupitia mke wake Eva. Walipokula, Biblia inasema pale pale walipojificha Mungu akatokea. Akasema, Adamu uko wapi? Akasema, niko huku nimejificha, maana niko uchi. Yote hayo tutaongea kwa nini uwe uchi na walikuwa wamevaa nguo gani mpaka wakawa uchi. Watu wengine nafikiri ni nguo kama hizi. Walipokula tu lile tunda nguo wakawa uchi. Biblia inasema akasema niko huku. Mungu akasema umekula tunda niliyokuambia? Pale pale Mungu akaanza kulaani. Akasema kwa sababu umesikiza sauti ya mkeo, ardhi hamlaani mwanadamu, hagusi mwanadamu, anaigusa ardhi. Yaani aliyekosea ni huyu, anachukua kiboko anachapa udongo, na atakayeumia ni mwanadamu. Kwa lugha nyingine, wewe na udongo huwezi kujitofautisha. Na mtu akitaka kukupiga hata kwa njia za giza atatumia ardhi. Biblia inasema, akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, itakuzalia miba na michongoma. Hapo tunasoma ya kwamba kumbe mwanadamu kinachomzalia maisha ni ardhi. Acha mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ni wewe na Mungu. Lakini mambo ya maisha ya hapa duniani huwezi kuikwepa ardhi. Ili ule unahitaji ardhi. Ili uishi unahitaji ardhi. Uvae unahitaji ardhi. Uendeshe gari unahitaji ardhi. Uvae dhahabu unahitaji ardhi. Ili upate mafuta ya kupaka mwili wako unahitaji ardhi. Ili upate vitamini kwenye mwili wako unahitaji ardhi. Ardhi katika mwili wako ni kila kitu kwenye maisha yako. Mungu ameweka kila kitu kwenye ardhi. Wao wanyama unataka kula, ardhi. Unataka kula mboga za majani, ardhi. Unataka kula matunda, ardhi. Na unapotembea huwezi kukanyaga pengine, ni ardhi unaikanyaga. Na ukifa unahitaji ardhi. Mungu akamwambia imelaaniwa, itakuzalia miiba na michongoma, utakula kwa jasho. Alafu mwisho akasema mpaka utakapokufa, maana wewe ni mavumbi, maana yake ni ardhi, na mavumbini utarudi. Hiyo utaikuta katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 inaendelea. Mavumbini utarudi. Ni Mungu anasema. Anazungumzia huu mwili. Huu mwili wa binadamu utarudi mavumbini. Kwa lugha nyepesi, wewe uliye bilionea, wewe unayetaka kuwa bilionea, wewe unayetaka kufanikiwa, ardhi huwezi kuikwepa. Na hata wanaotaka kukuloga hawawezi kuikwepa ardhi. Lazima wafuate ardhi.
Na ukisoma vizuri, nitakupa detail huko mbele, ardhi yenyewe ukiisikiliza, ona hapa Mungu anasema ardhi itakuzalia miba na michongoma. Maana yake ardhi ndio yenye tumbo lenye kukuzalia unachotaka. Huko mbele tutasoma vizuri. Ukisoma wakati Kaini naye amekosea, amemuua ndugu yake, Mungu anamwambia umelaaniwa katika ardhi iliyofunua mdomo wake kumeza damu ya ndugu yako. Hapo utagundua ardhi unayoiona hii ina mdomo, ina kinywa kabisa, inaongea ardhi. Ukisoma maandiko vizuri sana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza inaendelea juu ya mwanamke alikuwa na mimba, lakini mstari wa 13 inasema yule mwanamke alikuwa anakimbia, anafukuzwa na joka. Yule joka alipoona mwanamke amepewa mabawa na Mungu ya kukimbia, joka akatoa, joka ni shetani, akatoa nyuma yake maji kama mto ili ambebe mwanamke na ule mto. Biblia inasema mstari wa mbele inasema kuanzia 15 16 pale mstari inasema hivi, ardhi ikafunua mdomo wake, ardhi ikafunua kinywa chake ikaumeza ule mto. Yaani kilichompigania yule mwanamke hakushuka malaika wala ardhi ndio ilifunua mdomo wake, ndio ilimsaidia mwanamke. Kwa hiyo ardhi ukiielewa vizuri inaweza kupigana hata na adui yako. Ardhi ukiielewa vizuri inaweza ikakufungulia njia, na ardhi ikisema ufanikiwi, huwezi kufanikiwa. Unayo habari, ardhi ina askari wake wanaweza, ukifika kwenye nchi yote wanauliza huyu ni nani, lazima faili lako liletwe. Na ardhi ina faili la kila binadamu, haijalishi uko nchi gani. Ardhi ina faili lako, inajua wewe ni nani, umeandikiwa ufanikiwe au usifanikiwe, wewe ni nani, laana gani zinatakiwa zikufuate au laana gani zisikufuate, inajua kabisa. Sasa usipojua ardhi, waweza ukajua tu ni kuilima, ni kuilima tu. Hicho sio kulima tu. Maisha ya binadamu ni kiroho zaidi kuliko kimwili. Wengi wanaangalia kimwili tu. Lazima uingie kiroho, ujue ardhi ni nini na inaongea nini, na wewe kama binadamu unaishije hapo. Haya nitagusa kwa juu juu, lakini tutaongea kiundani sana, andiko baada ya andiko. Lakini leo ninakufungulia ukurasa na nataka uelewe. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili unamkuta nabii anaitwa Elisha. Kuna mahali kuna ardhi ililaaniwa na Joshua katika mji wa Yeriko. Lakini ule mji Joshua alipokuwa ameulaani akasema mtu yoyote atakayekaa, atakayejenga hapa atafiwa na mtoto wake wa kwanza. Atakayekuja kumalizia atafiwa na mtoto wake wa mwisho. Ni Joshua anaongea nabii. Ile ardhi ikawa na shida miaka yote. Kilichotokea sasa, Elisha akaenda akawa anaishi maeneo yale. Wakati yuko eneo lile na watu wa mji ule wanaishi, Bible nasema wakagundua kwenye mji wao ule wakikaa kila kitu kinakufa. Wakianzisha biashara zinakufa. Wakipata mimba zinaharibika. Ndoa zinaharibika. Hakujua ni nini. Maisha yako ni kiroho zaidi kuliko kimwili. Walichokifanya, wakagundua baadaye kwamba hapa kuna shida kwenye ardhi na hapa kuna shida kwenye maji. Maji na ardhi ni kama mke na mume. Tutaongea huko baadaye. Ni mke na mume. Wakasema hapa kwenye ardhi kuna shida, kwenye maji kuna shida. Wakamwendea Elisha. Wangeweza kwenda kwa chifu, wangeweza kwenda kwa kiongozi wa nchi, wangeweza, lakini walijua hili jambo sio la kimwili, sio la daktari hili. Hili ni jambo la kiroho. Linahitaji kiongozi wa kiroho. Hapo ndio watu wengi hawajuagi. Wakamkimbilia Elisha mji wote, wakasema, Elisha, angalia, tunakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri sana. Pazuri sana. Mahali pa mji huu. Ukipaona panapendeza. Ukipaona hata wewe mwenyewe huwezi kuacha kukaa hapo. Aha. Ngoja tuende vizuri sana. Wakasema mahali pa mji huu ni pazuri.
Kama nini, lakini maji yake hayafai. Maji yake hayafai. Kwa nini? Yanasababisha ardhi kuzaa mapooza, yanasababisha ardhi izae vitu vilivyoharibika. Ukisoma tafsiri ya Kiswahili cha kisasa inasema maji hayafai. Kwanza Kiswahili cha kawaida inasema maji hayafai, lakini pia ardhi yake inazaa mapooza, maana yake inazaa vitu vilivyokufa. Hata mtu aje hapa na mambo mazuri yanaharibika. Lakini tafsiri ya Kiingereza inasema wakamwendea mtumishi wa Mungu akamwambia, mahali hapa nafaa pazuri kama nini, lakini maji yake hayafai na yanasababisha ardhi mimba zinaharibika, mipango inavurugika. Elisha akasema, nileteni chumvi na chombo kipya, na kisha ukiniletea leteni hapa. Wakaleta. Akaenda mahali penye chemichemi ya maji, akamwaga ile chumvi na ile chombo, kupitia kile chombo. Akasema, Bwana asema hivi, nimepaponya mahali hapa, nimeponya maji haya na eneo hili limeponywa, hakutatoka tena huko kuharibu mimba wala kuzaa mapooza. Sasa lazima ujue eneo. Sisi watu wa kiroho tumeshakutana na mambo mengi sana. Unakutana na familia ambayo walikuwa wanaishi vizuri mahali fulani, lakini wakihamia mahali fulani, watoto wanaanza kufa, watoto wanaanza kuharibika, mambo yanaharibika. Kama ulikuwa ni uchumi unakufa kwa kutokujua. Mama mmoja alikuwa na mafanikio mengi kule Kilimanjaro, lakini alipojenga akafurahia, amepata nyumba eneo akajenga. Alipohamia tu ndio uchumi wake umepigwa pale, maisha yake magonjwa, mpaka alipokuja kuniona. Nataka nikwambie, wakati umefika, lazima ujue ardhi ina nini kwa ajili yako. Ardhi imekubebea kitu gani? Ardhi faili lako linasemaje? Ardhi inaongea nini juu ya maisha yako? Tutaenda kuongea zaidi. Mungu akupe neema, usikose kujua na kinachoendelea kwenye vipindi vinavyofuata, na kibali kiwe juu yako. Na baada ya hapo nitaenda kuongelea maji na wewe. Maji yana nini? Maji ni nini? Maji yamekuja kufanya nini? Kwa nini maji yapo na kwa nini wewe upo? Na kwa nini mwanadamu asilimia kubwa ni nyama na maji? Mungu akupe neema. Don't miss. Kibali kiwe juu yako. Amen.